Karibu Mwanza, Mchungaji na Mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Makosa makubwa ambayo vijana wanayafanya yanayowaletea majuto na maumivu mengi. Na kuonyesha haya makosa ili wewe usije ukayafanya haya makosa. Na kuonyesha haya makosa ili wewe usije ukarudia kosa.
Kwa majina naitwa Fega Michael Mayunga, nimetoka mkoa wa Simiyu.
Kwa majina naitwa Benjamin Jeremia, natokea mkoa wa Shinyanga.
Kwa majina yangu naitwa Neema Jonathan, nimetokea Geita.
Mkoa wa Mwanza umepakana na Geita upande wa magharibi, Shinyanga na Simiyu upande wa kusini, na Mara upande wa mashariki, Ziwa Victoria, Nyanza upande wa kaskazini.
Hili eneo la Bismarck Rock, au huwezi ukaja Mwanza bila kukutana na eneo kama hili.
Bismarck Rock ni mwamba unaopatikana Ziwa Victoria katika jiji la Mwanza. Ni mwamba wa kipekee kimuonekano na unaovutia sana. Jina Bismarck lilitokana na uwepo wa sanamu ya Kijerumani ya Kansela Otto von Bismarck.
Safi sana, asante sana. Kama unavyoona Mitimingi Online TV ipo kwa ajili yako wewe ambaye unatutizama sasa hivi.
Unaangalia Mitimingi Online TV.
Kijana anakabiliwa na changamoto, lakini kupitia channel ya Mitimingi Online TV ameweza kupunguza kwamba mahusiano na kazi ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo endelea kutizama Mitimingi Online TV, bado nina wadau wengi hapa.
Naitwa Charles Abdalla Bot. Mi ni mkazi wa maeneo ya Nera pale. Kazi zangu ni hapa Kamanga. Mi ni tour guide.
Mimi ni mmoja ya mdau ambao ninafuatilia kipindi cha Dr. Mwalimu Mitimingi.
Channel ya Mitimingi watu wengi wanaipenda, hata mimi mwenyewe naipenda na izidi kuendelea. Karibuni sana hapa Mwanza.
Mkoa wa Mwanza au Rock City ni mkoa unaopendeza na wenye vivutio vingi. Kutana na mchungaji Mwalimu Dr. Peter Mitimingi mkoani Mwanza akizungumza juu ya mahusiano ya upepo wa kisulisuli.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Makosa makubwa ambayo vijana wanayafanya yanayowaletea majuto na maumivu mengi. Na kuonyesha haya makosa ili wewe usije ukayafanya haya makosa. Na kuonyesha haya makosa ili wewe usije ukarudia kosa. Kuna msemo wa Kiswahili wanasema, ukiona mwenzako ananyolewa, wewe tia maji. Kwa sababu ukitia maji nywele ina maana utakuwa huwezi kunyolewa. Zamani lakini wakati wananyolea mikasi. Sasa hivi kuna mashine haisikii maji. Kuna mashine hata usuke rasta unaweza ukanyolewa na rasta hivyo hivyo. Kwa hiyo tia maji ile kwa zamani. Lakini msemo ulikuwa unamaanisha kwamba ukiona mwenzako anafuata tatizo fulani, wewe jitahidi kufanya njia ya kuepukana na lile tatizo, usije ukarudia tatizo lililomuumiza mwenzako. Ni makosa makubwa kwa mwanaume kukubali kuzawadiwa seksi na mwanamke ili uweze kumuoa. Ile ya kwanza ilikuwa inawahusu wadada ambao wanatoa seksi. Wadada ambao wanatoa seksi kwa ajili ya kumzawadia mwanaume ili amuoe. Ukweli ni kwamba unaweza kumnasa mwanaume kwa seksi, lakini huwezi kumnasa mume kwa seksi.
Sex. You can hook a man with sex, but cannot hook a husband with sex. Lakini kosa la pili liko kwa wanaume. Ni makosa makubwa sana kwa mwanaume kukubali kuzawadiwa seksi na mwanamke ili uweze kumwoa. Lakini mimi nawaambia ukweli, haya tunayowafundisha wazazi wenu hawakuwahi kufundishwa. Haya ninayowafundisha, kuna wazazi ambao ni watu wazima sasa hivi washaoa na kuolewa. Wanaponisikia redioni wanasema, mchungaji, I wish haya mafundisho ningeyapata kabla sijaoa. Wakati ninapofanya counseling nakutana na watu wanasema, mchungaji, I wish haya mafundisho ningeyapata kabla sijaolewa. Jambo la pili nimesema ni makosa makubwa sana kwa mwanaume kukubali kuzawadiwa seksi na mwanamke ili aweze kukuoa. Na hapa kuna mambo machache nataka kuyazungumzia. La kwanza, ukimuoa mwanamke kwa sababu alianza kwa kukuzawadia seksi ndio umuoe, utakuwa umeoa rushwa ya seksi na sio mke. Wewe ni miongoni mwa watu wanaotafutwa na TAKUKURU. Una kesi na TAKUKURU kwa sababu umepewa rushwa, umeoa kwa rushwa. Kwa hiyo ukioa mwanamke kwa sababu alianza kukuzawadia seksi, ukanasa pale kwa ajili ya seksi uliopewa, maanake ni kwamba umeoa ndoa ya rushwa, na sio ndoa takatifu. Hiyo haitwi ndoa takatifu, inaitwa ndoa ya rushwa. Na mtu yeyote anayekula rushwa kakosea, ana makosa. Na mtu yeyote anayepokea rushwa, anayetoa na kupokea, wote wanahitajika jela. Ukitoa rushwa, TAKUKURU atakukamata. Ukipokea rushwa, TAKUKURU atakukamata. Sasa kwenye mambo ya rohoni, hawako hawa TAKUKURU tunaowafahamu, wako TAKUKURU wa rohoni. Unapotoa rushwa ya ngono na unapopokea rushwa ya ngono, aliyetoa na aliyepokea wote ni watenda dhambi. Mnaishi katika maisha ya dhambi ambayo hayana baraka. Kwa hiyo usije ukafanya kosa kama kijana kujiingiza kwenye mahusiano ya mapenzi eti unamchumbia binti unamuoa kwa sababu alikuahidi ukimchumbia atakupa sex. Na jambo la pili, chini ya hiyo jambo la pili hapo, ndoa inayotokana na mwanaume kuzawadiwa seksi itakuwa ni ndoa yenye maumivu na majuto siku zote. Kwa sababu seksi ni kitu cha dakika moja mbili, ushasahau ilikuwaje. Kwa hiyo seksi imeisha, majuto yanabaki. Seksi imeisha, guilt inabaki. Unasikia hukumu, unasikia hatia. Kila wakati ukijiangalia unajiona mchafu kwa sababu ya maisha hayo ya sex. Ukienda kanisani, tukianza kuimba, tunapoanza tu kuimba, wewe unasikia hamna amani, kwa sababu kuna mashtaka mengi. Unampa shetani nafasi ya kukushtaki. Ukianza tu kuomba, shetani anakuletea mashtaka. Mbia wewe, naomba nini hapo? Muone kwanza. Huyu ndio kuzini tu hapo. Hivi Mungu gani? Hivi usimchezee Mungu. Shetani anakusogelea hapo, usimchezee Mungu. Unasikia mtu alikuwa la la amezama la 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 la. Shetani anambia la la nini? Usimchezee Mungu hapo. Alafu namuona mtu kweli anaacha kuomba, anaangalia huku. Anaangalia, hana ujasiri. Ujasiri umepotea. Kwa sababu moja ya kitu kinachofyonza upako ni sex. Hata kama mtu alikuwa mwimbaji mzuri namna gani, hata kama mtu alikuwa anahubiri vizuri namna gani, upako unaisha kwenye sex. Kwisha, yani unabakia debe tupu, unajitutumua tu.
Ndio maana Samsoni Mungu alimpa nguvu kabla hajaoa, kabla hajakutana na Delila, kabla hajaanza mambo ya seksi. Mungu alimpa nguvu, alikuwa tishio kwa Wafilisti. Alafu shetani kwa sababu anajua wapi pa kumalizia nguvu, akamwekea mchongo wa msichana mrembo anaitwa Delila. Akamnasa Samsoni, akamkaba hivi, akamwambia sikuachii. Samsoni akaanza kutembea na Delila, akaanza mapenzi. Nguvu za Mungu zikaisha. Nguvu za Mungu zikaisha. Kusoma ile Waamuzi sura 16. Kusoma mstari wa 20 hadi wa 21 pale, au pale nyuma kabla, anzia mbele pale utaona. Maandiko yanasema wakati huo Samsoni ameshanyolewa, yani wakati huo kashaingizwa kingi, mzigo kashakula, nguvu za Mungu zishaondoka, kabakia debe tupu. Kashanyolewa nywele, alafu anatikiswa, anaambiwa Wafilisti wanakujia, Wafilisti wanakujia. Maandiko yanasema akashtuka kutoka usingizini, akasema nitakwenda kupigana nao kama siku nyingine. Soma vizuri, maandiko yanasema kama siku nyingine. Alafu pale mbele maandiko yanasema lakini hakujua ya kwamba Mungu ameshamwacha. Kwa hiyo leo kuna waimbaji wengi wanaimba kama siku nyingine. Kuna wahubiri wengi wanahubiri kama siku nyingine. Kuna vijana wengi wanaabudu kama siku zingine. Lakini malizia ile ya mwisho, maandiko yanasemaje? Lakini hawajajua ya kwamba Mungu ameshawaacha. Mabaki kuwa debe, kopo tupu. Kwa hiyo nawahusia vijana, msikimbizane na rushwa, hongo za seksi. Tendo la ndoa ni ibada takatifu katika ndoa, hivyo haipaswi kutolewa kama zawadi ya kumnasia mwanaume ili au mwanamke aweze kukuoa au uolewe naye. Tendo la ndoa ni ibada, na sio ibada tu, ni ibada takatifu. Tendo la ndoa sio ulimbo. Unajua ulimbo? Vijana wale hamjui. Ulimbo ni kama gundi ya fulani nakaa kwenye miti. Ukienda kwenye mti kule mapolini, mti ambao unatoa utomvu wa ulimbo, kama hujui ukaweka mkono ukaegemea hivi unanasa kwa sababu ya ulimbo. Tendo la ndoa sio ulimbo. Tendo la ndoa sio kitu cha kumnasia mwanamke, cha kumnasia mwanaume. Maandiko yanasema tendo la ndoa ni ibada takatifu. Ofa ya seksi kwa mwanaume ni sumu inayoweza kuharibu ramani nzima ya maisha ya mwanaume. Ramani ya maisha yako inaharibiwa kwa sababu tu uliingia kwenye mlango wa kupewa seksi, lakini hakuwa mke sahihi. Na hakuna kitu kibaya kama kukosea kuoa. Umeshawahi kusikia msemo unasema kosea vyote lakini usikosee kuoa? Na ujue kabisa msemo hausemi usikosee kuolewa. Kwa sababu kati ya mwanaume na mwanamke atakayeumia sana mwanaume ukikosea kuoa. Mwanamke ana uwezo wa kukutikisa kwa sababu mwanamke ndiye amebeba nguvu ya ushawishi. Mwanaume amebeba nguvu za misuli za kubeba zege, ila nguvu ya ushawishi, nguvu ya kuutesa moyo, mwanamke ana uwezo huo. Ndio maana nasema kosea vyote usikosee kuoa. Hapa nimesema ofa ya seksi kwa mwanaume inaweza kuharibu ramani ya maisha yako. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 7 hadi wa 12. Mwanzo 39 7 hadi 12. Maandiko yanasema, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Jimama ili natoa ofa ya sex kwa kijana, lala nami.
Wako wamama wengi leo wamekata tamaa kwenye ndoa zao, wameumizwa na waume zao, wameteswa na waume zao. Sasa hivi shetani kawaingia mpaka hao wamama wanatafuta tu vijana dogo dogo, Serengeti Boys au nini nyingine ile inaitwa nini nyingine? Eh? Nyingine nini? Kuna jina lingine hapo. BDG? Vibenteni, hiyo nilikuwa natafuta hiyo. Tafuta vibenteni. Miji mama mingi imeshajichokea. Wengine wana maambukizi. Wanasema ukivipata vitoto vitoto hivi ndio vina moto mkali, vinasambaza haraka. Maandiko yanasema mke wa bwana wake Yusufu akamtamani, akamwambia lala nami. Sasa angalia jibu la kijana. Kijana Yusufu anasema mstari wa 8, lakini akakataa. Akakataa. Ni vijana wangapi wako tayari kukataa kutenda dhambi siku ya leo? Ni vijana wangapi wako tayari kukataa ofa ya sex kutoka kwa msichana au kwa mwanamke? Ni vijana wangapi wako tayari kukataa? Wangapi wako tayari kukataa? Vijana wengi wa leo, da, Mungu akupe nini? Bahati iliyoje! Unaenda unajisifia kabisa, bwana, nimelipata limaza moja hivi, yaani limekufa, halisikii. Nikitaka buti linatoa, nikitaka simu linatoa, nikitaka vocha linatoa, nikitaka nini linatoa. Kumbe wewe hujui kwamba unajivisha laana. Ndio maana leo hii kati ya wazee na vijana, vijana ndo wanakufa wengi, wazee wanabaki. Kama uamini, fuatilia misiba. Fuatilia misiba. Utaona wazee mpaka anazeeka anadunda. Vijana wadogo wadogo wanazikwa. Wadada wadogo wadogo wanazikwa. Nini? Laana. Kutembea na waume za watu, laana za kutembea na wake za watu. Nakufa mapema. Wadada wadogo wanakufa. Nini? Laana. Wakaka wadogo wadogo wanautema. Wazazi wao wanabaki wanalia. Da. Too soon. Utaona tu kwenye mitandao, too soon. Too soon. Ukitaka too long, ishi maisha matakatifu. Ishi maisha ya kumpenda Mungu, ya kujitunza. Maandiko yanasema Yusufu, mstari wa 8, lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote ulivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Napenda hii inayofuata kwenye mstari wa 9 pale mwishoni. Nifanyeje? Nifanyeje ubaya huu mkubwa? Nimkosee Mungu? Hofu ya kwanza ya Yusufu haikuwa kwa mme wake asije akaona message. Hofu ya kwanza kwa Yusufu haikuwa mke wake asije akafuma message. Hofu ya kwanza kwa Yusufu ilikuwa Mungu ataelewaje hii kisomo? Mungu atanichukuliaje kwenye hii dhambi? Sio baba ataniona, wala sio mchungaji ataniona. Jitahidi uwe na hofu ya Mungu na sio hofu ya mchungaji, na sio hofu ya kanisani. Oh, unajua twende kule mbali kwa sababu hapa jirani jirani wananijua jua. Yusufu anasema nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Mstari wa 10, akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye. Wako watu ni ving'ang'anizi. Anaweza akakuomba sex leo ukamkatalia. Usifikie amemaliza. Moja ya sifa ya shetani, shetani hakati tamaa. Anakutongoza leo, Oya oya, anti anti anti, mamdogo mamdogo mamdogo, toka hapa, mimi nimeokoka, toka hapa, shindwa. Haimaanishi ndo kashashindwa. Kesho tena akikuona, oya mamdogo mamdogo, anti anti, vipi mlokole wewe, vipi wewe, njoo niokoe basi. Shindwa, toka hapa. Akati tamaa, ataendelea leo na kesho na kesho kutwa, kila siku atakufuatilia. Maandiko yanasema huyu mama hakukata tamaa, kila siku aliendelea kusema na Yusufu. Lakini maandiko yanasema ule mstari wa 11, hakumsikiliza. Akawa akizidi kunena na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Naomba ushike hayo mambo mawili. Watu wengi leo wanashika lile moja la kujiepusha kulala na mtu. Lakini njia ya kwanza kabla ya kujiepusha kulala na mtu, jiepushe kuongea na mtu mwenye maneno ya mapenzi. Ukiona mwanaume anakuja, anakutongoza, anachati na wewe mambo ya mapenzi, don't reply.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.